Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, na mimi naomba nilivae hili swala la hawa ndugu zangu ambao wamejitokeza kumwataki zaidi huyu ndugu yetu Bana Nasibu Abduli au maarufu kama Diamond Platnumz. Ndugu zangu, wapo watu kadhaa ambao wamemsema sana katika mitandao. Mmoja wapo kakaangu kipenzi kabisa Alhaji Dr. Sule Seif Sule. Nimejifunza mambo mengi sana kwa Dr. Sule, nimekaa naye, nimetembea naye, nimesafiri naye sehemu mbalimbali, namuheshimu sana na yeye ananiheshimu sana, tunaheshimiana kama mdogo na kaka. Lakini pia ndugu yangu SSP Al-Akhi Shafi Shomari Pango pia ni ndugu yangu, swahibu wangu mkubwa, tunafanya naye mengi sana, tumefanya naye makubwa katika harakati za kidini za hapa na pale. Lakini Shafi pamoja na Sule mmekuwa mkimuataki sana Diamond au Nasibu Abduli. Mimi nataka niseme Shafi pamoja na nani? Shafi pamoja na Alhaji Dr. Sule, nyinyi mnatumia zaidi mitazamo yenu, hamtumii mtazamo wa Kiislamu. Lakini katika mtazamo wa Kiislamu haitakiwi kumwataki. Diamond ametumia ile, japokuwa hajui kama kaitumia hiyo, lakini kaitumia ile ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu kile ambacho unakipendelea katika nafsi yako. Diamond anaipenda futari yake, anakipenda chakula chake, ameona ale na wenzake. Sasa kakosea kitu gani? Na Mtume kasema apende we upate kama yeye anachokipenda katika vitu vya kheri. Lakini pia nataka niseme kitu kimoja. Kuna maneno fulani ambayo nayanukuu ya wanawachuoni, wanasema in lam yukhbiruka fala tasal, ikiwa mtu hajakuhabarisha jambo lake usimuulize. Hizo ndizo aqwalul ulama. Na waeleza sasa wale wanaolalamika ambao wanasema walikwenda halafu wamezuiwa kuingia. Huo ni utaratibu aliojipangia, na wala Uislamu haumkatazi mtu kujipangia utaratibu wake. Ukiwa ni mzuri basi ni jambo la kheri. Tunaambiwa in lam yukhbiruka fala tasal, mtu hajakueleza jambo lake usimuulize. Sasa wewe hujaelezwa kama Wasafi kuna futari, kimbelembele cha nini kwenda kutafuta futari? Huko ni kujidhalilisha. Lakini kadhalika wa in lam takun mad'uwan fala tadhhab, ikiwa haujaitwa. Wa in lam takun mad'uwan, ikiwa hujaitwa, fala tadhhab, usiende. Sasa wale wanaolalamika wamekwenda bila kuitwa, na walioitwa wamepewa kadi maalumu za uwito wa kwenda Wasafi. Sasa wewe hujaitwa, manake huna kadi, hujaitwa wewe, haunalalamika kitu gani? Mbona Ikulu watu wanaingia na kadi na watu hawalalamiki? Sasa wewe ulitegemea kwamba Diamond, wapo baadhi ya watu wamesema Diamond angefanya iftari yake katika uwanja, watu wote waje kula. Haya, wangehudhuria watu wangapi? Hiyo iftari ingetosha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tusimlaumu mtu eti kwa sababu tu kuna mabaya anayafanya. La, bali tuangalie hicho kizuri alichokifanya, kafanya jambo la kheri, tumtie moyo ili aendelee kufanya na kipindi kingine, watengeneze mahaba na jamii. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja. Mtume anasema moja kati ya hadithi zake, idha sta'dhana ahadukum thalatha, mtu yoyote atakayekuja akabisha hodi mara tatu, akabisha hodi mara tatu, basi falam yu'dhan lahu, na asiitikiwe wala kupewa idhini ingia, basi huyu mtu faliyarji, arudi alipotoka. Narudi kwa wale ambao walikwenda pale wakazuiwa mlangoni, alafu wakalalamika tunazuiwa kwenda kula futari. Ikiwa umekwenda umebisha hodi katika jumba la watu, jamani nami nimekuja, ukaambiwa la, hatukutaki. Mimi jamani, hauna kadi.
basi faliyarji, rudi. Hayo ndo maelekezo ya Mtume. Usilazimishe na kuanza kutoa kashfa katika mitandao, mtu fulani ana roho mbaya kanikataza. Niliona klipu fulani Mwijaku naye anazuiliwa pale katika geti, anaambiwa huna kadi. Basi faliyarji, ya Mtume anakwambia we Mwijaku, rudi, rudi, achana na hicho. Hujaalikwa, hujapewa kadi, unalalamika kitu gani? Sasa haya ndo katika mambo ambayo walillahi alhamdu watu wengi wanayalalamikia dhidi ya ndugu yetu bana Diamond, lakini binafsi nasema kwamba Diamond hakuna alichokosea, katengeneza mahaba na mapenzi na watu. Lakini pia Diamond pia kaitumia ile ambayo inasema khairun nasi man anfa'a nasa, bora ya watu au bora ya mtu ni yule mwenye kuwafaa wenzake, watu wenzake. Huyo ni mtu mbora kabisa. Bora ya watu ni yule mwenye kuwafaa wenzake. Diamond amekuwa mbora kwa kuwafaa wenzake, haijalishi hao wenzake ni matajiri, ni maskini, Diamond amewafaa hao watu. Insha Allah nafikiri watu waelewe hivyo na waache kumwataki Diamond. Alichokifanya ni kitu kizuri, wala hajafanya makosa. Tuache maneno maneno jamani, tuache kuwachanganya waumini, tunawavuruga. Sasa mwisho wa siku, kwa maneno ambayo watu wanayalalamikia, mwisho wa siku sasa wanataka kumkosoa mpaka shekhe wa mkoa. Yaani maana yake na yeye kualikwa kule, basi na yeye maana yake alikuwa hastahiki, kwa sababu shehe wa mkoa sio maskini. Shekhe Walidi Al-Hadi sio maskini, ana gari nzuri ya kutembelea, tena V8, na sio gari moja, ana zaidi ya gari moja, na gari yake ya kutembelea V8. Haya, na yeye kaalikwa kwenye iftari, kwa na yeye kafanywa makosa, maana yake asingekwenda, maana sio maskini shekhe wa mkoa. Hebu tutazameni maneno ya kusema tunapokuwa tunajaribu kusema inshallah katika maneno yetu, na tuchunge maelezo ambayo tunayoyasema. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja. Ni sahihi kabisa kwamba Mungu anasema katika Qur'ani ya kwamba wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Mungu anawasifu wale watu na kuwaita ni wabora, wale ambao wanaowalisha maskini pamoja na mayatima, wa asira ni mateka. Mungu anawasifu hawa watu na anawaona ni watu wa kheri kabisa, ni watu bora. Sasa hawa maskini, mayatima na mateka ambao pengine wengine wanakuwa sio Waislamu, kuwalisha ni bora, lakini Mungu hajasema usiwalishe matajiri wenzako, ila Mungu tu anakukumbusha moja kati ya vitu vinavyostahiki kuvifanya: walishe hawa mayatima, walishe maskini, walishe mateka, ni jambo bora. Sasa Diamond kachanganya, kalisha matajiri, kalisha maskini, kalisha watu wa aina tofauti tofauti waliohudhuria pale, kawalisha. Ukisema hajaalika maskini, lakini sisi tunaamini kwamba walikuwepo maskini ambao pia walipata kadi na wamekwenda kula. Haya, tatizo liko wapi? Kwa nini tumwataki mtoto wa watu, kijana wa watu, mtoto wa mzee Abduli? Kwa nini tumwataki wakati kafanya jambo la kheri? Ndugu zangu, tuwe makini na mambo ambayo tunayakurupukia, na ndio maana Mtume akasema unapoliona jambo basi fatadabbar aqibatahu, zingatia mwisho wake katika hilo jambo. Fa in kana khairan famdhi, jambo hili likiwa ni la kheri lifanye. Wa in kana sharran fantah, na jambo hili likiwa ni la shari achana nalo. Sasa Diamond kafanya jambo zuri na kaona bora alifanye na wala hakutaka kuachana nalo kwa sababu ni jambo zuri. Nataka niwaambie kitu kingine cha msingi. Diamond alichokifanya, kafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Diamond amewalisha watu chakula na Diamond amewafuturisha watu futari. Ikiwa waliokwenda kwa Diamond ni wale waliokuwa wamefunga Waislamu, hawa wamefuturishwa, haina shaka. Na ikiwa waliokwenda kwa Diamond walikuwa sio Waislamu, ni Wakristo, hawa tunasema wamekwenda kulishwa chakula. Bado sheria za Kiislamu hazimkatazi mtu kuwalisha watu chakula, na pia sheria za Kiislamu zinamruhusu mtu awalishe watu chakula, na kadhalika zinamtaka mtu awafuturishe watu. Tatizo liko wapi?
Kakosea kitu gani huyu Diamond? Ni mimi naamini kabisa kwa 100% Diamond yuko right, hana mashaka. Tuacheni kumwataki ndugu zangu, tutazidi kumvunja moyo. Lakini kadhalika naomba niseme kitu kimoja. Alikuja siku moja Asma binti Abu Bakar. Huyu ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakar. Huyu Asma alikwenda kumueleza Mtume, maana alijiwa na mama yake. Asma alikuja kutembelewa na mama yake mzazi. Kisha akauliza, anasema Asma, qaddamat alayya ummi, kwangu mimi alinijia mama yangu. Asma anasema alinijia mama yangu, lakini wahia mushrikan, mama huyu yeye si katika Waislamu. Yani mama yake Asma hakuwa Muislamu, lakini alikuja mbele ya Asma mtoto wake. Basi faqultu, Asma anahadithia ili tukio, anasema faqultu, nikasema kumuuliza Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi qaddamat alayya, hakika mama yangu amekuja kwangu, mama yangu, lakini wahia laisa muslim, na yeye sio Muislam, ay laisa muslima, mama huyu sio Muislam, au wahia raiba, huyu si katika Waislamu. Sasa anauliza Asma kwa Mtume Muhammad, anasema afa usalliha, je nimhudumie au kwa kuwa sio Muislamu nimfukuze niachane naye? Anauliza kwa Mtume. Sasa ayasikiliza majibu ya Mtume kwa Asma binti Abu Bakar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema sasa Mtume kumjibu Asma akamwambia, nam salli ummak, ndiyo mhudumie mzazi wako, mhudumie mama yako. Haijalishi mama yako ni Muislamu, mama yako sio Muislamu, mhudumie mama yako. Anasema huyu Asma kuelezwa na Mtume, na yeye anatueleza sisi hadithi sahihi kabisa ya Mtume, mhudumie mama yako. Haya, swali la kujiuliza, Diamond kuwaalika Wakristo pale na kuwahudumia chakula amekosea kosa gani? Tunamuataki, tunamsema vibaya, tunamvunja moyo. Maana yake tunashindwa kabisa hata kuweza kumsapoti na kuweza kumsifu kwa alichokifanya. Diamond alijenga msikiti, watu hawajasema, hawajalalamika na wala hawajasema tumejengewa msikiti na mtu ambaye ni Diamond. Diamond Alikiba akajenga msikiti, watu wamenyamaza, hawajalalamika. Leo kuwafuturisha watu chakula, tunalalamika. Chakula ambacho kina unakifuturu leo, kesho umekitoa kimekwisha tumboni. Watu wanalalamika. Msikiti ambao watu wataswali miaka kadhaa mbele, watu hawajasema na wamempongeza. Diamond kajenga msikiti, Alikiba kajenga msikiti, watu wamepongeza. Sasa vipi, kwani kheri ile na hii ya kufuturisha vinatofautiana kitu gani? Mbona watu tunakuwa tunashindwa kuwa na tafakuri za kueleweka? Lakini pia kwa kumalizia niseme tu ni kwamba aliwahi kuuliza mtu swali. Aliwahi kuuliza mtu swali katika wana wa chuoni, katika zile aqwalul ulama, kuna swali liliwahi kuulizwa. Likaulizwa hivi, hal yajuzu lilmuslim, je, inafaa kwa Muislamu, an yashtarika fi janazat qaribin lahu, kushiriki katika jeneza la mtu wake wa karibu ambaye idha kanat ghaira muslim, kwa mtu ambaye jeneza lake au kushiriki kwa mtu ambaye amekufa na huyu mtu sio Muislamu. Yani tunaruhusiwa sisi Waislamu kuhudhuria katika mazishi ya mtu ambaye sio Muislamu, tunaruhusiwa? Basi ulamaa wakajibu wakasema ndiyo, inajuzu. Kwa sababu gani? Jaa fil hadithi nabii, imekuja katika hadithi ya Mtume, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba huyu mtume wa Mungu huyu amara Ali ibn Abi Talib, alimuamrisha Ali ibn Abi Talib an yaquma fi dafni ummihi allati hiya matat wa hiya ghaira muslim, kuhudhuria katika mazishi ya kumzika mama yake ambaye alikufa ambapo si katika Waislamu. Kwa hiyo kama Nabii Mtume Muhammad Alimruhusu Saidina Ali ahudhurie katika mazishi ya asiyokuwa Muislamu. Basi inakuwaje sisi Waislamu tusishirikiane na ambao sio Waislamu katika hali tofauti tofauti za kufuturishana, kulishana vyakula na mambo ya kufanyiana kadha wa kadha yaliyokuwa ya kheri? Kwa nini tusifanyiane hayo? Inshallah, naomba kufikia hapo tuwe tuelewe, na watazamaji wangu wote ambao mnafuatilia vipindi hivi, naomba muelewe kwamba Diamond hakufanya makosa. Alichokifanya Diamond ni kitu kizuri kabisa, tena ni mfano mzuri wa kuigwa kwa wenzake wenye mifano kama ya kwake. Inshallah kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.